Na mtazamaji, mara baada ya kuwa CAF wamechezesha draw ya kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika na Simba Sports Club kupewa nafasi ya kuanzia kwenye nafasi ya pili badala ya nafasi ya kwanza kama ambavyo anaanza Young Africans kwenye Champions League. Bana, mwekezaji na mfanyabiashara barani Afrika ambaye ni mwekezaji ndani ya Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo Dewji, yeye binafsi amekuja kuweka msimamo wake hadharani kwamba anatamani kuona Simba kwa msimu ujao wa CAF Champions League inafika hatua ya nusu fainali na ikiwezekana kuchukua kombe kabisa, kwa sababu wamefika robo fainali kwa misimu takribani minne, lakini sasa ni wakati wa kufanya mabadiliko na kuishtua bara la Afrika litambue kwamba bana, Simba ni moja kati ya club kubwa zaidi barani Afrika, zaidi ya watu ambavyo wanafikiria. Mohamed Dewji ameweka wazi kwamba amefanya usajili bora ambao kwa namna yoyote ile utaifanya Simba kushindana na vilabu vingine vikongwe kwenye michuano ya CAF Champions League kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, lakini vile vile kuwa na uwezo wa kupata matokeo nyumbani na hata ugenini pindi wanapokuwa wamekwenda kucheza mechi zao. Kwa hiyo hivi sasa Mo Dewji anaamini kwamba Simba watafanya makubwa zaidi na zaidi, ni mashabiki kuendelea kuwaombea heri ili tu kile ambacho viongozi wanakifikiria kiweze kwenda hata kwa benchi la ufundi, hata kwenye vichwa vya wachezaji na matokeo yapatikane uwanjani. Nikwambie tu kwamba Simba kwa hivi sasa wapo Turuki wakiwa wanajiandaa kwenye kambi yao kwa maana ya maandalizi ya pre-season, ikizingatiwa kwamba mwezi wa 8 ligi kuu ya Tanzania bara inaanza, hadi kadhalika michuano ya kimataifa nayo inaanza.